Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ameagiza uongozi wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa za ngozi cha Karanga kutafuta masoko ndani na nje ya nchi pamoja na kuandaa mikakati ya mauzo ambayo itahakikisha ukuaji wa soko na uuzaji wa bidhaa za ngozi zitakazozalishwa kiwandani hapo. Maagizo hayo ameyatoa mara baada ya kuwasili kiwandani hapo alipokuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Waziri Mhagama ameeleza kuwa wakati hatua ya pili ya ujenzi mradi Lot 2 inaendelea, ni vyema idara ya masoko ikaandaa mikakati ya mauzo ambayo italenga katika kukuza soko la bidhaa zitakazokuwa zinazalishwa katika kiwanda hicho. Amehimiza suala la ubunifu katika kuzalisha bidhaa zenye ubora kwa kuzingatia viwango vinavyotakiwa ili bidhaa hizo ziuzike katika soko la ndani na nje ya nchi, wasisubiri uzalishaji uanze ndio waanze kutafuta masoko. Waziri Mhagama ameeleza kuwa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF uliamua kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambalo alilitoa mwaka 2016 kwamba uwekezaji kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ielekeze kwenye miradi yenye tija. PSSF na Jeshi la Magereza nchini wanatakiwa kuongeza kasi na nguvu ya ujenzi katika hatua ya pili ya ujenzi wa mradi huo ili kiwanda hicho kikamilike kwa wakati. Amesema anatarajia kiwanda hicho kitakuwa mfano mzuri wa kuigwa Afrika Mashariki, ukanda wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na bara zima la Afrika kutokana na bidhaa bora zitakazokuwa zikizalishwa kiwandani hapo. Aidha, Waziri Mhagama amefafanua kuwa ofisi ya Waziri Mkuu imejipanga kufanya majadiliano ya karibu na Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uwekezaji, taasisi na vyuo vya mafunzo kuona namna bora itakayowahakikishia wanakuza soko la bidhaa zitakazokuwa zinazalishwa katika kiwanda hicho ili mapato yatakayopatikana yaweze kukuza uchumi wa nchi zaidi. Sambamba na hayo, alitoa maagizo kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha anasimamia mikataba yote ya mradi huo ili kila jambo lolote lililopangwa kutekelezwa katika mradi huo likamilike kwa wakati. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Bwana Andrew Masawe amesema kiwanda hicho ni muhimu na kitasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa taifa pamoja na kutoa fursa ya ajira kwa wingi. Naye mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF Bwana Hosea Kashimba amesema kuwa maagizo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri PSSF kwa niaba ya mradi huo watayafanyia kazi na mahitaji yote yanayohitajika katika mradi huo yatawasilishwa kwa wakati ili mkandarasi aweze kukamilisha ujenzi huo. Ameongeza kuwa hadi sasa tayari mitambo ya kuchakata ngozi imeshawasilishwa kiwandani hapo na hivi karibuni wataalamu kutoka nchini Italia watawasili kwa ajili ya kusimamia mitambo hiyo pamoja na kutoa mafunzo elekezi kwa wataalamu wa ndani katika kiwanda hicho. Pia mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Mhandisi Masudi Omar amesema kuwa tayari wameshaanza kufungua maduka katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoani Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mwanza, na katika jiji la Dodoma wanatarajia kutafuta eneo ili mchakato wa ufunguzi uanze. Ameeleza pia matarajio yao ni pamoja na kutafuta mawakala wenye uzoefu wa kuuza na kusambaza bidhaa za ngozi ndani na nje ya nchi.